Deogratias Munishi. Telela jaribu kwenda, Lala anatoa mpira ule kona. Ya defense ya timu ya Friends Rangers inahitaji umakini kidogo hali ya juu, hususan wakiongozwa na Samuel Matayo.
Ni kipindi ambacho inabidi wawe waangalifu, wanaweza wasiwe kama wameona kwamba Ngoma hayupo, Tambwe hayupo, kwa hiyo leo tunaweza tukawafunga Yanga kiwepesi wepesi. Inaweza isiwe hivyo, wasije wakajisahau wakapanda sana.
Goal!
Ni Simon Msuva ambaye alikuwa anataka kupiga ile kona kaacha, lakini akaenda kule mbele, walinzi wote wakakaa na watu warefu akina Paul Nonga, lakini mpira ukamkuta yeye Simon Msuva na kuiandikia Yanga goli la mapema kabisa dakika ya 5.
Ya bila shaka hili goli litawastua zaidi ya Friends na kuwafanya Yanga wapate mwamko wa kupata mabao mengi zaidi, na alikwenda juu katikati ya msitu wa mabeki wa timu ya Friends Rangers na kipachika mpira ule kwa ustadi wa aina yake Simon Happy God Msuva.
Ndio goli lake la kwanza, kwa sababu ndio goli la kwanza la Yanga kwenye michuano hii. Kwa hiyo kasema mpaka sasa yeye ndio anayeongoza kwa upande wa Yanga, kwa sababu Yanga kwa kuwa ligi kuu ameingia kwenye mzunguko wa tatu moja kwa moja. Lakini pia tunamuona leo Haruna Niyonzima ambaye ameweza kuanza kwenye kikosi cha Yanga. Ikumbuke tu kwamba huyu hakucheza tangu timu ya taifa ya Rwanda ilivyokuwa kule kwenye michuano ya Challenge, hakucheza kabisa hata kwenye mapinduzi ya kuwepo, na akaingia kwenye mgogoro kidogo umemalizika, naona sasa amerudi na leo ameweza kuanza Haruna Niyonzima.
Na hii ndio mechi yake ya kwanza tangu atoke kwenye mgogoro baina yake, na alipoomba radhi basi akawa muungwana na viongozi wake wamemsamehe, kwa hiyo wamesahau yaliyopita, wanaanza mengine. Thabani Kamusoko galia tena mpira vizuri Telela. Telela ni moja kati ya wachezaji ambaye ameitumikia Yanga kwa muda mrefu kati ya wachezaji hawa waliomo katika kikosi hiki. Ikumbukwe tu yeye alijiunga na Yanga akitokea Moro United, alafu kwa kipindi fulani ushindani wa namba ulikuwa mkubwa, Yanga akarejesha tena kwa mkopo Moro United, na mara hii amerejea tena na amekuwa mmoja kati ya warushaji mahiri wa mipira hususan katika timu hii ya Yanga.
Lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni viraka.
Pandisha mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick.
Ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia kama namba 5, unaweza kumtumia kama namba 6, unaweza kumweka namba 8, lakini pia anaweza kucheza beki ya kulia kama ambavyo anafanya leo. Mara baada ya kukosekana kwa Mbuyu Twite pamoja na Juma Abdul, yeye amekabidhiwa jukumu hilo.
Naam. Hii pia ndio fursa pekee kwa wachezaji ambao huwa hawapati nafasi basi kuhakikisha wanapata fursa ya kucheza.
Na ni michuano ambayo kwa kweli klabu zote kubwa zinatolea macho, kwa sababu wanakwambia usije ukakosa bara na pwani. Ukikosa ligi kuu ina maana wewe huwezi kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo itakupa uhakika wa wewe kuweza kushiriki michuano ile inayoandaliwa na CAF basi ni kupata kombe hili. Kwa zaidi ya ile 50,000, zaidi ya kikombe, lakini pia kupata ile nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Naam. Pato Ngonyani